Tutawachia ubingwa. Lakini kwa saizi nataka niwaambie ndugu zangu, Yanga tumechukua hili kombe mara 29. Tumemfunga Simba, tumecheza michezo 130. Tumemfunga Simba mara 57. Ndio maana juzi nilisema ndugu zangu, saizi mpinzani wetu ni Azamu, sio Simba. Simba amebaki kuwa mtani kwa sababu tumemfunga mara 57, yeye katufunga sisi mara 31, si ndivyo? Tumepata sare mara 42, umeshanielewa? Kwa hiyo mpaka saizi sisi yule amebaki kuwa mtani kwa sababu hatusogelei kwa chochote, umeshanielewa? Tumempiga ubingwa mara 29, tumempiga mara 57, tumepata sare. Magoli ndio sisemi kwa sababu magoli yamezidi trilioni 10. Ndugu zangu, hapa tulipofikia kwa saizi wanasema wao kimataifa, kimataifa wamefanya nini? Wana kombe gani? Kila mwaka robo. Lakini mwanaume Engineer Hersi amewekeza mwaka 2020 22 tunaingia nini? Tunaingia fainali ya shirikisho. Hayo ni mafanikio. Mwaka huu ikitokea kwa bahati mbaya tumefikia robo, na natangaza kusema hapa jamani, kila mwana Yanga, kila kiongozi wa Yanga itabidi achape viboko 100 na makofi mawili. Tunaishiaje robo finali tuna mchezaji kama Aziz Ki? Tunaishiaje robo finali tuna mchezaji kama Pacome? Tunaishiaje finali tuna mchezaji kama Yao Yao? Umeshanielewa? Tukiishia robo finali ni makofi mawili kwa kila mwana Yanga na shabiki pamoja na viongozi. Hii Yanga ni ya kufika nusu finali au finali. Tukikosa kosa kabisa, na nasema hivi, Al Ahly na Belouizdad mchaguane nafasi ya pili atakuwa nani? Lakini nafasi ya kwanza Mbabe nipo hapa. Mlisema msimu uliopita mlisema hivi US Monastir na TP Mazembe ndio watakaoenda finali, si ndivyo? Wataenda nini nusu finali. Lakini mwanaume nikaongoza kundi, nikapiga robo finali, nikafika nusu finali mpaka finali. Ni kwa bahati mbaya kanuni zilifanya nini? Ziliamua. Lakini nataka niwaambie mchaka kimataifa mwaka huu kwa usajili huu na Januari kama tukiongeza chuma pale mbele kilicho makini, kwa sababu sasa namba 9 ni kama tunategemea Maxi na Aziz Ki na wachezaji wengine, kwa sababu sisi hatumtegemei mtu. Umeona leo Aziz Ki ametoka hapa, angetoka Chama hapo leo yule Robertinho angekula mitama humo na kwambia mtu tungepoteana. Lakini leo Aziz Ki mpira umemkataa, kocha akamtoa kimya, kila mtu amekubali, anayeingia ni bora, anayetoka ni bora, inayoingia ni pistol, inayotoka ni SMG. Ndugu zangu, mpaka hapa tulipofikia, kuna mtu ambaye ana wasiwasi na Yanga Africa Sports Club?
Hamna.
Kuna mtu ana wasiwasi?
Hakuna.
Yanga bingwa sio bingwa? Yanga bingwa sio bingwa?
Bingwa.
Na nataka niwape salamu ndugu zangu kwa Mkapa hapa, kwa hao wenzetu walivyoanza na sare zao. Kesho jamani, kijola kinashonwa. Wanasema hivi tumefungwa na Ihefu. Msimu uliopita tulifungwa na Ihefu, bingwa alikuwa nani?
Yanga.
Nataka niwaambie hatutishwi na mtu, sisi tunajitisha wenyewe. Umeona hili kwamba tutaliachia sisi wenyewe, tutahiari tuliachie sisi wenyewe. Umeshanielewa? Tupo kileleni, tulikuwa nafasi ya tatu, tulikuwa tuna furaha. Tupo kileleni, tuna furaha. Jamani, hii Yanga itakuja kutuua hii. Mpira hamasa, mpira Coco Beach. Mpira sio hamasa ndugu zangu, mpira ni uwekezaji. Weka bilioni 10, weka milioni 800, tumemleta hapa Kome hapa. Mlete milioni 600, tumemleta Maxi. Wewe unaleta maneno maneno, unaenda kumleta Miquissone. Miquissone mmemnunua milioni 20, mnamleta hapa mnasema milioni 800. Wapi na wapi ndugu zangu? Mliuza bilioni 2, bilioni 1 sijui, mmekuja kuuziwa milioni 10. Wapi na wapi ndugu zangu? Mpira hauko hivyo. Mpira ni uwekezaji. Wekeza kama inavyotakiwa, kila mtu ataona. Kama hakuna ujanja ujanja. Ukileta ujanja ujanja katika ligi hii ndo haya sasa. Sisi tulikuwa tunalalamikia ndugu yangu, ndio maana nasema pia uwekezaji kwa sababu gani? 2020 sisi tulikuwa na Moringa, tulikuwa na Ipe. Uongo kweli?
Kweli.
Leo tuna Maxi, tulikosa ubingwa mara 4 mfululizo. Hatukulaumu, tulikaa tulitulia. Leo tumenyanyuka, timu ina perform vizuri, si ndivyo? Tumemleta wachezaji wa maana. Mpira leta wachezaji wa maana, usimlete Onana. Onana ni mchezaji wa kuchezea na Mungo au Ihefu au Lipuli au Njombe mji huko. Umeshanielewa? Onana sio mchezaji wa kuchezea ligi kuu. Umeshanielewa? Aziz Ki ukimwona hata kwa macho, Pacome ukimwona hata kwa macho unajua kabisa hiki ni chuma kweli. Engineer hata mtu ndio kwenye usajili siku zote unaweza hata mchezaji akadrop, lakini kwenye wachezaji watano basi angalau mmoja adrop, lakini wao wenyewe wachezaji wote off. Ngoma hiyo nakwambia bado muda wake wa kuchomoa vyuma. Nawaambia ula ukifika muda wa kuchomoa vyuma ndugu yangu, miezi 7 miezi 8. Lakini sisi tumeshaona ndugu yangu mpaka saa hizi wachezaji mwingine amekaa benchi kama Ibra Bacca anakaa benchi, mimi roho inaniuma yule mchezaji yule, sio kwa nini. Lakini nikimwangalia Jobu naona ni titan fighter kuliko nani? Kuliko Ibrahim Ibra Bacca, si ndivyo? Ukimwangalia Mwamnyeto, kila nikimwangalia bana Mwamnyeto vipi, mbona leo ameingia? Umeona? Lakini kila aliyeko benchi leo inauma, aliyeko uwanjani leo inauma. Ndivyo inavyotakiwa. Na nasema hivi Engineer Hersi, Januari lete chuma, lete vyuma, hawa watu wachangamke, wachanganyikiwe. Wenyewe wameanza perepere, sio ni nini kilikwenda karudi. AFL ndugu yangu, mmeenda mechi 4, hata pointi 3 moja zote sare ndugu zangu. Ndio tulipofikia hapa. Kwa Mkapa mnapata sare. Hata haya Power Bank wale wa Zambia wanaita Power Bank, sio Power Dynamo. Power Dynamo sio jina lao hilo, fake hilo. Power Bank.
Power Bank mnashinda hata kumpiga Power Bank hapa hapa Tanzania. Mnatoa sare na Power Bank. Mmeingia makundi kwa kanuni. Umeshanielewa? Sisi Na kule Al Ahly mmetoka mmeingia kwa kanuni na mmetoka kwa kanuni.
Na wanatoka kwa kanuni.
Jamani, nyie viti maalumu mpaka lini ndugu zangu?